Miezi 6 imepita mpaka sasa hivi nilikusogezea moja kati ya elimu dunia, na tulizungumza vitu vingi, lakini habari ambayo ilipata nafasi kubwa ya kutrend kupitia Bingo Online TZ ilikuwa ni kuhusiana na nguvu za kiume. Lakini pia achilia mbali nguvu za kiume, kuhusiana pia na maumbile, na maanisha uume. Leo niko na mmoja kati ya watu ambao miezi sita iliyopita tulikuwa na Bin Laden, alitusaidia kutupa elimu, na leo niko naye tena. Bin Laden huyu hapa kwenye exclusive na Bingo Online TZ. Bin Laden, habari za majukumu?
Salama sana bro. Namshukuru Mungu salama sana na naendelea kuwa salama sana.
Ni muda mrefu sana, miezi 6 sasa hivi imepita. Nina mengi ambayo niliyaona kupitia comment, that's why leo nikaona tukae pamoja tupeane tena elimu zaidi kuhusiana na maumbile, nguvu za kiume, lakini pia kidogo ulikuwa unatoa elimu kuhusiana pia na elimu za viumbe ambavyo watu vioni majini wanapenda watu kutumia jina hilo hapo. Bin Laden, leo nataka ujibu baadhi ya comment ambazo nikutana nazo nyingi sana. Najua umepata simu nyingi. Kuna watu ambao walikuwa na comment wanasema Bin Laden huenda ni tapeli, lakini mwingine anasema Bin Laden anaonyesha jinsi gani ambavyo anataka kusaidia watu alafu gharama zake zinakuwa ndogo sana. Lakini leo ulisema utatoa elimu bure, lakini pia leo ambacho utakifanya ni kwamba hizi nguvu za kiume pamoja na namna ambavyo mtu anaweza kujitibia utatoa bure. Hemu leo nataka kuanzia wapi kuhusiana na hizo elimu?
Kwanza tutaanza namna ya kutatua tatizo la nguvu, alafu pia nitaelekeza na dawa pia bure. Baada ya hapo pia nitaelekeza namna gani watu wengi sana nimeona hata mimi pia wanaelekeza masuala ya kuongeza nguvu na kuongeza uume. Kuna uhalisia ambao upo wa kweli katika dawa. Yaani dawa za mitishamba zipo kweli kabisa na zina nguvu kabisa. Ila wengi huwa wanadanganyana. Kuna mwingine unaweza kumsikia kwamba nikitumia labda Colgate nikafanya hivi na hivi na hivi inatokea kitu fulani. Lakini uhalisia wa dawa ipo, na mimi insha Allah nitataja dawa hiyo bure kabisa, lakini na nitaanza katika swala la nguvu za kiume, alafu tutaingia katika uume.
Twende kuanzia kwanza kwenye nguvu za kiume, tukumbushane kama wanaume na tuwakumbushe pia watoto wa kike ambao hawafahamu wanavyozungumzia nguvu za kiume. Imekuwa ni story kubwa sana. Nguvu za kiume ina tafsiri gani?
Tafsiri pekee ya nguvu za kiume, yani maana kwamba mtu akiwa na nguvu za kiume ni yule ambaye mwenye kuweza kulimiliki tendo ipasavyo. Yani bi maana kwamba mwenye kuweza kwenda au kurudia tendo zaidi ya mara tatu. Mtu ambaye hana nguvu za kiume ni yule ambaye anaweza akaingia kwa mwanamke sawa kwa kutumia goli moja tu, maana kwamba haendi tena, na wengine wakimuingia mwanamke yani dhakari inasinyaa ndani ya huo uke. Ina maana kwamba huo ndio upungufu na tofauti kati ya nguvu za kiume na kutokuwa na nguvu za kiume.
Kwa hiyo hizo kesi tatu zote ambazo umesema mwanaume anaingiza uume alafu unasinyaa, mwingine pia anaenda goli moja, mwingine haendi zaidi ya matatu. Hizo kesi wewe unazitatua vipi Bin Laden?
Kwanza nafikiri tuanze katika sababu za kukosa nguvu na dalili kwanza za kukosa nguvu. Baada hapo tutaingia katika tiba ya namna kumsaidia huyo mtu, sawa sawa. Dalili ya kwanza, mtu ambaye ana nguvu hafifu, sawa. Yule ambaye kwanza anatamani afanye tendo ila anajawa na wasiwasi sana katika mwili wake. Wa pili, anazo nguvu za kiume ila anapotaka kumuingilia tu mwanamke pale pale hawezi tena kufanya chochote. Lakini watatu ni yule jamaa ambaye hadiriki kupiga punyeto muda mwingi sana. Mtu ambaye alijichua hana uwezo wa kufanya tendo labda la mapenzi zaidi ya mara tatu, kwa sababu tayari uume wake umeshakuwa umekuwa addicted kwa masuala nini ya kujichua. Kwa hiyo hiyo inampelekea mtu kukosa nguvu za kiume. Na mwingine ameingiwa na jini mahaba, labda anayo mpenzi, kabla nakwambia mimi nikiwa peke yangu, nikiwa na mchumba labda nje naweza kufanya hata mara tatu, lakini nikiingia na mwanamke ambaye nimemuoa siwezi kufanya chochote. Kwa ina maana kwamba yule mwanamke aliyekuwa naye ana kifungo cha majini mahaba. Sawa sawa. Dalili nyingine ni mtu kutokulimiliki tendo lenyewe lile. Yaani ina maana kwamba anaweza anatamani aingie mwanamke hapa, akija anafanya hiki na hiki, lakini mwanamke tu akifika tu yeye tayari ana uwezo wa kufanya chochote. Yaani kabla katika maandalizi tu yule mhusika anakosa kufanya chochote. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sababu chanya sana katika hilo swala.
Twende kwenye tiba. Kwa nini najiuliza tiba? Watu ili hii dhana kwamba kuna wanaume wana nguvu za kiume yamekuwa kama matusi sasa. Watoto wa kike wamekuwa wakidiriki kuambia watoto wa kiume, watoto wa kike kuambia watoto wa kiume like kama wanawadhihaki. Kwako unaona kabisa kuna namna hao watoto wa kiume wanaweza wakajinasua kutoka kwenye hii changamoto?
Na ndo lengo la mimi leo kuja, kwa sababu wapo wengi wanasema dawa ipo, wengine wanafanya hiki na hiki, lakini Wao ambao wanasema dawa zipo ni watu hatari na ni watu ambao matapeli sana, kwa sababu wametumia hii kuwa ni fursa ya wao kufanya chochote katika ulimwengu wa tiba. Tiba ni kitu kimoja bora sana katika maisha, kwa sababu yoyote utakayemwona anasema hii ni tabibu, ina maana kwamba hiyo ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kama ikiwa ni kipaji amekupa Mungu, basi kitumie ipasavyo. Kwa hiyo mimi hii kashfa siipendi, na watu wengi wananipigia simu wananiambia hiki na kile, lakini leo insha Allah tutajua namna gani ya kujitatulia wenyewe. Yaani nitataja dawa bure bila kufanya chochote hapa.
Dawa bure.
Bure kabisa.
Tujazoea wabongo bana.
Mimi nitataja bure. Yaani hii itabidi tuzoee kwa sababu tupo tofauti wa watu. Yaani kila mmoja na moyo wake. Mimi mara nyingi napenda kile nilichokuwa nacho mimi nimpe yoyote. Na sifanyi kwa ajili ya mtu kumkomoa. Wengi wamechukua tiba kama ni si ni kitu gani. Kwa hivyo unajua tiba, na wengi ambao wanadhulumu watu hawana elimu ya tiba. Huu ni ukweli kabisa.
Dawa yako kuna watu kwenye comment nilikuwa naona wakielezea namna ambavyo huenda inaweza kuwa ngumu sana kuitengeneza. Huenda ndio maana unasema utatoa bure. Kuna ugumu wote kwenye hii dawa yako ambayo unakwenda kuitaja sasa hivi, namna ya kuitengeneza na nini?
Ile ya mwanzo pia ilikuwa ngumu. Sema watu walikuwa wanaona kwamba yani nitatafuta vipi pumbu za mbuzi? Yani kwamba anaona tabu sana kumtafuta mbuzi. Anaumwa yoyote ni mtumwa kila siku katika huu ulimwengu. Kama kweli unaumwa una shida, alafu shida yenyewe yani kwamba haukamiliki kuwa mwanaume kama hauna nguvu za kiume. Kwa hiyo kama kweli una shida utatafuta. Mbona mimi nimesoma muda mwingi lakini nasema nitakupeni tu bure. Si huruma hapa uone?
Wow, huruma kweli hiyo.
Ni hivyo.
Kuna mtu atasema labda ushajitengenezea kipato kikubwa sana kuhusiana na hizi tiba na nini, huenda sasa hivi ndio maana unawaza kutoa bure.
Kawaida yani tangu naanza tiba, ina maana kwamba namshukuru sana Mungu tangia naanza tiba, yani kwamba nasafiri labda naenda huku na kule, kila sehemu naenda. Kwa hiyo nikirudi safari, ina maana kuna kipindi fulani kwamba nipo safari, nikirudi tutafanya tiba. Kama jana nimerudi safari, sasa nipo tayari, mfano nimefanya tiba, imeenda vizuri nilipoenda. Kwa ina maana kwamba natoa sadaka na mimi kufanyaje? Kuwasaidia watu. Kwa ni hivyo.
Bin Laden, Sir Bin Laden, nataka watu wanasubiri kwa hamu bana. Wape tiba, watu wafanye nini? Akijihisi ana hizo dalili ambazo umezitaja, afanye nini angalau kujiongezea nguvu za kiume?
Sawa sawa, cha kwanza ikitokea dalili yako mfano na kuwa ni mtu wa wasiwasi, yani kwamba wewe nguvu unazo ila wasiwasi unakufanya usiwe na nguvu, sawa? Ina maana kwamba mara nyingi hapo akosi jini maiti, akosi jini mahaba, akosi dalili hizi ni miongoni za majini. Kwanza hofu, yani shaka au hofu inatokana na shetani, sawa sawa. Kwa ina maana kwamba kama ikiwa nguvu zako hazipo kwa ajili ya shetani, tunatafuta dawa moja inaitwa kitunguu saumu. Ina maana kwamba unga wa kitunguu saumu. Alafu kuna dawa nyingine inaitwa mdaula. Hii dawa inapatikana maduka mengi ya asili, lakini sina uhakika kwamba kila inapouzwa ni sahihi. Kwa sababu muda mwingine unaweza kutaja kitu sahihi, ila unapouziwa unaweza kumwambia naomba mdaula, yeye akakupa majani ya muembe akakwambia kwa vile si ameshayasaga uelewe. Kwa hiyo atatafuta unga wa kitunguu saumu, mdaula na mdokteri na mgosi agona. Sawa sawa. Atachanganya dawa zake vizuri hizi. Atatia katika uji au maji ya moto. Kwa hiyo ina maana unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na unatumia kulingana na tatizo lako lilivyoanza.
Hiyo ni kwa mtu wa kwanza ambaye huenda na majini. Mtu wa pili,
Yule ambaye hana majini sasa kufanya, kama kuna mti mmoja napenda sana kuutaja, anatafuta tu lufiambo. Yaani lufiambo wengine wanaita msipo, wengine wanaita mkandumbo na majina mengi sana. Kwa anatafuta zake lufiambo, alafu anatafuta mzizi. Kuna mti mmoja unaitwa mtulatula, wengine wanaita mndolele, anachanganya ile mizizi ya lufiambo na mtulatula. Sawa sawa. Alafu anaingiza na abati sauda. Sawa, hii ipo kote inauzwa. Akisha compare vile vitu anachemsha. Baada ya kuchemsha anatumia tena kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Kama tatizo langu mimi lina miezi 4, siwezi kutumia siku 7, lazima nitembee nazo mpaka siku ngapi? 21. Kwa hiyo tiba ni imani na imani ni tiba. Dawa zote zina nguvu.
kuna mtu atajiuliza, mimi umetaja fiambo sijui nini nini, hawezi kupata kwa sababu huenda na mazingira ambayo yupo. Kuna namna ambayo umetengeneza utaratibu wa mtu anaweza kupata hivyo ambavyo umevitaja kirahisi,
Hiyo tafuta mwenyewe kwanza. Baada ya kutafuta, mimi binafsi dawa zote nazijua na dawa nyingi ninazo. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe, yani kwamba je, nitengeneze au atatengeneza mwenyewe hivyo.
na akikutafuta umtengenezee pia, kuna namna watu wametengeneza punguzo kwamba amekosa sasa kupata huko madukani na wapi. Kuna namna gani umetengeneza utaratibu mzuri ili kwamba iwe bure, isiwe sasa umuumize mtu kwenye upande wa gharama?
Kuna jamaa mmoja siku moja ananiambia, bwana mimi nishakuuzwa dawa ya nguvu za kiume 300,000 alafu sijapona. Sasa mimi naongea tena nasema ni 20,000 haizidi. Hivyo.
Haizidi zaidi ya hapo.
Hiyo pesa uliotaja ni ya Kitanzania.
Ni hiyo tu bei, haizidi tena.
Bin Laden, kuna watu watahisi unawatania bana. Hem, taja tena hiyo gharama.
Bei ni 20,000 tu. Yaani haizidi zaidi ya hapo, kwa sababu sifanyi kwa ajili ya kumkomesha mtu yoyote. Na sio iko, yani kwamba ikitokea mtu tena na shida yote kuhusu tiba, yani mimi nipo tayari kufanya vyovyote mpaka ajue kwamba kuna tofauti kati ya matapeli na mtu ambaye anajua tiba.
Na kuna comment ambazo nilikuwa nakutana nazo Bin Laden, watu walikuwa na comment wako nje ya Tanzania. Wengine wanaacha namba zao, wengine wanataka wanakutafuta pia. Nataka nijue unakumbana vipi, unasolve vipi hizi changamoto za watu ambao wako nje ya Tanzania.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatafuta kipindi kile cha nyuma. Nimesolve kutokana kwamba kuna mashirika labda kusafirisha hiki na kile, kwa sababu nina vibali. Kwa hiyo nikiwa na vibali maana kwamba naweza nikapeleka dawa popote, na maana kwamba nafanya kwa vibali. Kwa hiyo tutamsafirishia popote pale anapotaka tufanye.
Na kuna pia vitu ulivyovitaja, wengine wanaweza kahisi kwamba Bin Laden anafanya kwa ajili ya kuna mtu ambaye yuko nyuma yake. Bin Laden sasa hivi anafanya, anatoa, kuna mtu yuko nyuma ya Bin Laden. Watu wakikutafuta wanakupata wewe mwenyewe Bin Laden ambao unakuona sasa hivi kupitia Bingo Online TZ au
Yani mimi sijai kuwa na mtu nyuma yangu. Yani kwamba tangia nasoma tiba, tangia napata shida za tiba, yani kwamba kila siku nipo peke yangu na nipo mwenyewe. Ina maana kwamba yote atakayetaka kunitafuta sitamtajia namba. Ina maana kwamba atanipata mimi mwenyewe.
unaweza ukawapa namba zako pia za simu ili rahisi na zile ambazo zinapatikana WhatsApp pia.
Namba zangu ni 0679426148. Ipo popote pale.
Kuna watu watatafsiri hapo, watasema da, huyu jamaa wenda anatembeza show kweli kweli kwa sababu dawa anazo mwenyewe bana, wahakikishia hayo
Kawaida hivi si vitu sana vya kujisifia. Unajua ni vitu fulani kwanza ni vya faragha, lakini tunafanya kwa ajili nini? Ni ugonjwa. Ila uhalisia utabaki kwa uhalisia tu.
kwamba shughuli wanaijua.
Bila shaka yoyote.
Bin Laden, niwaambie chochote, malizana nao wanaokutazama kupitia Bingo Online TZ sasa hivi.
Cha kukwambia kwamba najua wengi wametapeliwa, najua ni kweli kuna watu matapeli, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa naangalia sana hizi masuala ya YouTube. Kwa sababu baada ya kumaliza kusoma tiba, nilikuwa nimekaa na madaftari yangu nimetulia, ni kwamba nimesoma muda na pia na kitabu nimetunga. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mtunzi pia wa kitabu changu na muda wote tunaweza tukakitoa. Kwa hiyo cha kuambia ni kwamba huu ni wakati wa kujifuta machozi ambayo tayari wengi wameshatudhulumu. Hizi tabia za kusema matapeli tunazitoa punde insha Allah.
Bana Bin Laden, nikushukuru sana kwa time yako, na watu pia wanaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina gani pia?
YouTube Sir Bin Laden, lakini pia Instagram ni Sir Bin Laden, Facebook ni Ulimwengu wa Tiba 786.
Bana, tulikuwa na Sir Bin Laden, behind the camera Lugi on this one. Next time hope umeenjoy sana. Bye bye.